Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa siku ya pili ikiwa tuko katika sehemu ya Tana River katika kijiji cha Miliki, tumekuja hapa kuja kuendeleza kutoa amana ya chakula ambao kwamba yatoka kwa ndugu zetu wapenda kheri ambao kwamba wanajiita kwa jina lao ni ya Safi Pwani Foundation. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu ahifadhi na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Lakini kiuhakika mnaonitazama, nataka kuambia kwamba watu wana dhiki na watu wana shida. Shukuru kwa neema aliyokupa Allah. Mimi kama CEO wa Al Yateem Project Group, Sheikh Muhammad Altiobo, nimezunguka kwingi kwa kufanya mambo ya kheri kama mnavyojua, baada ya taufiki Allah kisha sapota kutoka kwenu. Lakini watu wanasikitisha. Katika kijiji hichi nimesikitika sana kuona hali za watu. Watu hali zao ziko chini, na safari ya kukufikisha paka hapa ni kujitolea na kuacha shughuli kwa sababu ya shughuli kama hii, kwa sababu ni sehemu ya mbali na ni sehemu ya ndani, na kuonesha kwamba si yeyote ambaye kwamba anaweza kuwakumbuka watu kama hawa. Leo sisi kufika sehemu kama hii na kuweza kufikishwa hapa na ndugu zetu Sauti ya Vijana walioko Kipini, Mwenyezi Mungu awabariki wao pia kwa juhudi zao na bidii yao wanaofanya. Lakini watu wana dhiki na watu wana shida, sijui niwaeleze kwa sampuli gani ama vipi, lakini tuambie ndugu zetu hawa waliosimama kufanya kheri kama hii, Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri na awawekee katika mizani hasanati zao. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hapa niko na mmoja kati ya wakaazi, mzee wetu, tumkaribisha tupe neno la shukrani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kwanza tuwatanguliza shukrani zetu za dhati kwa muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni taufiki kutoka kwake, kawezekana sisi kuja kufika mahala kama hapa. Sote tumetumia neema ya Allah ya kupumua, ya kutembea, ya kufurahika, ya kuonana. Alhamdulillah, kwa haya machache tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa amani, afya, salama, tukafika siku kama leo. Kisha tuwatakia rehma na amani Bwana wetu Muhammad salawatu wasalamu rabbiha alayhi, ambao ametuonesha nuru hii, amewaonesha wale ambao wanatafuta khairi nuru kama hizi, wanatafuta sehemu ambao watu wana shida wanakuja kusaidia. Kwa hivyo yeye pia rehema na amani zimshukie yeye. Na baada ya hapo, ikhwanu fillah, alhamdulillah tumefurahika sisi kijiji ya Miliki kwa kuona watu kama hawa, kwa sababu shida siku hizi ni nyingi, na shida mwenye kutatua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini binadamu pia kuna kiwango fulani wao wanaweza kusaidiana. Na shida kama hizi sisi watu wa kijiji tutafurahika kiwango fulani, kwa sababu ukipewa kitu dogo kama chakula, kama sukari, majani na unga, we utapanga mambo ya watoto wa Idi, sababu watoto wakifika Idi wazazi husumbuka sana, wengine wanaingia kwenye deni kubwa kubwa na hawana uwezo, na mtoto lazima wewe ufurahishe siku ya furaha. Kwa hivyo tumewashukuru watu kama hasa vijana wetu wa Kipini Wavulana wetu wa Kipini, hata kuna mara wakati mwingine wamekuja hapa kutuuliza shida ya hapa, na wakaieleza vizuri shida ya hapa na wakaituma picha haswa. Sisi katika kuzungumza tumebabaika, lakini wao wamezungumza kiufasaha shida iliyoko hapa, na leo wako pamoja na hawa. Kwa hivyo Mungu atawalinda wao na atawajaza kheri wao pamoja na hawa watu ambao wanakuja kutafuta kheri kwetu sisi. Mola atamlipa, sisi hatuna cha kulipa ila malipo yao yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yangu ni haya machache, ni kama mzee wa hapa kijiji ama mwalimu wa hapa kijiji Muhammad Godana Ndela. Asanteni sana.
Kwake na tumemsikia. Na vile vile kuna ndugu zetu wa kikundi cha Salsabila, kwenye kufahamu kwao safari yangu ya huku waliweza kunikabidhi nguo, na nguo hizo pia tutaziacha hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maka Abdi Dido.
Haraka haraka iyyaa beeka. Nama kanaan harka
Fatuma Mohamed Rufo. Fatuma Mohamed.
Attam fudhate gurraa.
Ukia Oyamo. Madina Mohamed Sonkor.
Xiqqoonneen zubaayinaa beekan. Maqaan isii waamanii.
Hamida
Wazi tunalowaambia vijana wajenzi twawategemea, tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea. Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana. Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu. Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu. Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu, wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu.